Mechi ya mkondo wa pili kuvuka kwenda nusu fainali katika michuano ya shirikisho barani Afrika. Mchezo kati ya Yanga African kutoka Tanzania na Rivers United kutoka nchini Nigeria. Mchezo uliowavusha Yanga kutoka Tanzania kwa jumla ya magoli 2-0. Magoli yote ya Yanga yalipatikana katika mchezo wa kwanza uliochezwa nchini Nigeria. Yanga iliibuka na ushindi wa magoli 2-0. Mchezo wa marudiano ulichezwa nchini Tanzania katika jiji la kibiashara Dar es Salaam siku ya Jumapili tarehe ya 30 mwezi wa 4 mwaka huu 2023. Mchezo huo kuisha kwa sare ya 0-0, si Yanga wala Rivers United kutoka nchini Nigeria waliopata goli. Lakini Yanga walivuka nusu fainali kwa faida ya magoli mawili waliopata ugenini, ilikuwa ni aggregate ya 2-0. Lakini pia katika mchezo huo tulishuhudia maajabu kadhaa yakitokea katika uwanja wa Mkapa, uwanja ambao uko jijini Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kutokana na matatizo ya kukatika kwa umeme, hivyo iliwalazimu marefari kusubiri kwa takribani zaidi ya dakika 20 ili kurejea kwa mwanga. Hata hivyo, nilipita katika peji fulani, peji kadhaa za social media, nikakutana na barua kutoka shirika la umeme Tanzania. Ni barua ambayo nainukuu na kuisoma kama ilivyo. TANESCO makao makuu SLP 453 Dodoma, Tanzania. Simu namba hiyo hiyo hiyo. Taarifa kwa umma, kukatika kwa umeme uwanja wa Taifa. Naisoma barua kama jinsi ilivyo. Jumapili Aprili 30, 2023. Shirika la umeme Tanzania TANESCO inawaarifu wateja wake kuwa uwanja wa Taifa unahudumiwa na vyanzo viwili vya umeme, TANESCO na majenereta ya uwanja. Mechi ya leo uwanja ulikuwa unahudumiwa na majenereta ya uwanja. Baada ya majenereta kushindwa kufanya kazi katikati ya mchezo na taa kuzimika, uwanja uliamua kutumia chanzo cha umeme na mchezo huo ukaendelea. Nasikitika kwa kadhia hiyo iliyokuwa ikijitokeza na tutashirikiana na wenzetu kwa siku za usoni jambo hili lisijirudie tena. Imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano na uhusiano kwa umma TANESCO makao makuu Dodoma. Hiyo ni taarifa ya TANESCO iliyotolewa kutoka katika shirika hilo Tanzania. Lakini pia katika peji hiyo nilijaribu sana, nilijiuliza maswali ambayo mimi mwenyewe sikupata majibu. Katika kuangalia angalia kwenye comment za wadau huku, labda ninaweza nikapata chochote kitu kuhusiana na kadhia hiyo. Nilikutana na comment ya mtu mmoja anaitwa Beatrice Aklimali, alisema hizo ni hujuma, mbona inawezekana kuunganishwa moja kwa moja umeme ukikatika jenereta linawaka na umeme ukirudi jenereta linazima. Hiyo jenereta lipo hapo kwa dharura tu, sio kwa matumizi endelevu. Hiyo ni hujuma, wakihujumu kwamba kama watatumia umeme wa TANESCO hawatapata upigaji. Kwa akili zangu binafsi naelewa mafuta gharama kubwa kuliko umeme, ndio maana matumizi ya uwanja yanakuwa makubwa kupitia makato makubwa kwenye mechi. Kumbe mnakwiba, yani bongo ni shida, mnapenda kula tu. Hiyo ni comment ya Mtanzania anayependa michezo. Lakini pia kuna comment ya mtu mwingine hapa: tatizo la Waafrika wote liko kwenye uongozi. Viongozi tunaowapata wanapata uongozi kwa sababu ya majina, vyeo na kadhalika, lakini hawana kalama za uongozi. Ndio maana haya yote yanatokea. Mimi najua sehemu kama ile haiwezi kukosa jenereta kwa ajili ya dharura. Sasa umeme upo, mtu anawasha jenereta, muda mwingine hayana mafuta ya kutosha. Kweli jamani, inaingia akilini? Jamani, tujifunze sisi tunaopiga kura. Ikitokea mgombea binafsi tumuunge mkono. Hawa wanasiasa tuwaache na mikutano yao ya aibu. Actually, comment ziko nyingi sana kutoka kwa wadau na wapenda michezo na watu waliosikitishwa na kadhia hiyo ambayo imetokea katika huo uwanja wa Mkapa kati ya mechi ya Rivers United. Lakini pia ikumbukwe kuwa siku kadhaa zimepita, mechi kati ya Tanzania Na Uganda the Cranes ilichezwa na tatizo hilo lilijitokeza hivyo hivyo. Sasa hata mimi pia na maswali ambayo naweza nikaa nikajiuliza kwamba kwa nini matumizi ya jenereta yatumike wakati umeme wa kawaida upo? Ni wazi kabisa TANESCO wamejitoa katika sakata hili. Lakini pia wewe una nafasi ya kuandika komenti yako hapo chini kama walivyoandika hao wengine, na sisi tutapita nazo na tutaangalia wahusika wapo na watafuatilia hili. Kuna vitu ambavyo vitaendelea kama hivyo ambavyo mnasikia tayari kuna kadhaa wamesimamishwa kutokana na kadhia hiyo. Hii ni mairaOnlineTV, mimi ni Miraj. Hadi wakati mwingine niseme tu.